Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula.
Paula Masanja.
Paula bwana, inavyoonekana anapenda sana watoto eh? Alafu anapenda watoto wazungu.
Ya sana. Watu wanaambia anataka kuzaa nini? Mbona inaonekana
Kuna rafiki yangu ananiambia bwana, eti kupata mtoto mzuri hadi wewe mwanamke mzuri. Ni kweli?
sijajua. Kwani sija
Biolojia inasemaje kwanza? Mtoto analisi sura kutoka kwa nani?
inategemeana tu yani, inategemeana tu kuleta kwenu. Hata anaweza kashangaa mtu kwa akalisi kwa bibi yake, kwa babu yake huko, yani yote inawezekana. Lakini kuswala kwa mwanamke mzuri,
Wanasema asilimia kubwa yake inatoka kwa mama, sijui.
mwanamke unadai kwamba kuweza kuzaa mtoto mwenye afya nzuri na muonekano, kwa sababu mtoto ni afya kwanza, kwa chakula anachokula, samaki, manini, mboga zile nzuri nzuri, matunda, manini nini, lazima mtoto anakuwa pia anakuja kuwa mtoto mzuri, anazaa mwenye afya nzuri pia.
Sawa? Samaki mwenye afya nzuri. Sio zaa mtoto tayari kuanzia tumboni ana utapia mlo.
Kwa hiyo mtoto akamshaugua zamani. Kwa hiyo kwa sababu ya maisha magumu ndio sababishaga mtoto anatokea wa aina fulani.
Sawa.
Alafu pia baada ya kuzaliwa anaishiishije, anavaa, yani unamweka katika mazingira gani, anakula nini, mama anakula nini kuweza kupata mtoto anaponyonya basi ananyonya kitu ambacho vyakula ambavyo vina virutubisho vingi vya kutosha mtoto kwenye maziwa ya mama.
Sawa. Kwenye maziwa mle.
Kwa hiyo mtoto, kwa baada ya kujifungua mtoto pia mama inabidi ale chakula ambacho ni kizuri kinachoweza kutoa maziwa safi mazuri, sio maziwa anakata kabisa kama sina hata maziwa, kwa mtoto anaanza kupiga uji bado mdogo, inakuwa sio ushikaji.
Sawa. Sawa kabisa.
Kwa hiyo mtoto anatakiwa atembee na maziwa nini tu kama vile aweze kuwa na afya njema. Alafu mambo ya uzuri ndio huwa sasa uzuri wenyewe tunaongelea. Usitegemee uzuri kwamba eti muonekano si nini
Lakini mwanangu, unajua mle kwenye mageti yale makubwa, manyumba ya kifahari, alafu kuna geti kubwa.
Okay.
Tutokaga mle geti tuzuri.
Ya, si ndio kwa sababu unaona tu maisha wanaoishi, umeona ni getini, nyumba ya kifahari, wanakula vizuri, mama anakula vizuri, mtoto anakuja kuwa vizuri, anavaa vizuri pia.
Ndio maana hata wakina Diamond baada ya kupata pesa wamekuwa maensa mweti.
Yeah. Kwa pesa ndo inabadilisha kila kitu. Wewe unavyokula chakula kile, unavyovaa, ni maisha unaoishi yale, unaishi yale.
Una mawazo.
Mtoto anakuwa mzuri automatic, yani anakuwa mzuri moja kwa moja. Hata kama atakuwa ni mweusi, atakuwa ni ka black beauty, katakuwa ni ka HB handsome boy, katakuwa ni ka, kama ni keupe basi katakuwa ni karembo fulani vikondo. Yeyote anazaa mwanamke mzuri. No matter what, kwamba eti nimeoa mwanamke mzuri, si tutazaa mwanamke mzuri. Anaweza kaoa mwanamke mzuri afu ile genetic makeup ikamfuata babu yake kizababu. Sura ya kazi, kazi juu ya kazi. Alafu mwana haufanani naye, wala hafanani na mimi, kumbe kamfuata babu yako kizababu. Kwa hiyo mtoto mzuri inategemeana.
So yeah, Paula anapenda sana watoto wa kizungu. Hajawahi kuposti kabisa hata mtoto wa Kiafrika Afrika hata.
Ndio wanaopatikana mtandaoni, Google wapi, wazungu wengi. Nani ashaposti mtoto wake mweusi yuko huko mtandaoni? Hata kama ni keusi basi katajiri, ni katoto katajiri keusi kako kule. Walio wengi kule kiingia hata Google kusearch utakutana na vilembo vya kizungu, vya Kihindi, vya Arabu ni nini. Ndio sasa Paula anachukua tap anaenda kuposti. Anataka watoto wa kizungu, anataka mtoto.
Na hiyo italeta sana wasiwasi kwa Rayvanny.
Yeah, amna Rayvanny mwenyewe sina cheki na hata atakayempata tu huyo atafurahi, kwa sababu hata katoto kale ka Jaden sio karibu ka HB ni kako fresh, kamfuata sura ya mama kachanganya kidogo na baba, mtoto akasimama. Kwa hiyo pia akizaa hata katoto kazuri nini. By the way yule mtoto by nature ana uzungu ndani yake. Ni Paula. Babake sio Mtanzania. Unajua ile sio Mtanzania pure, sio Mtanzania total, yani kwamba ni yani yule akachanganya mataifa ya nje huko.
Sio Mtanzania. Sio Mtanzania pure.
Kwa hiyo hata kama kitokea ametokea kapata hata Kaarabu ni kazungu, basi tutasema kama amkalisi kwa babu yake, kwa sababu babu yake mwenyewe P-Funk Majani.
Italeta wasiwasi sana kwa Rayvanny hiyo.
Hamna, haweza sio kwa sababu yuko Takei anasoma kule. Hapana, babake mkwe wake yuko hivyo. Ni mtu wa mataifa ya nje pia.
Na Paula bwana akaja akasema, dear God, please remove anybody lying to me, using me, gossiping me behind my back, but pretending to love me to my face. Amen.
Wale wote wanafiki wambea, Mungu anasema niondolee hizi hao watu ambao wanataka kunipeleleza maisha yangu, wananiongopea mimi, wanakaa kunifuatilia, Paula anafanya nini?
Wananisema kwa mabaya huko nyuma, wakija mbele yangu sasa.
Wanasema kwa mabaya, lakini wanajifanya tunakupenda, I love you so much, you know, I love you. Wewe Paula nakupenda sana, lakini ukikaa mtaani kule wanamuongea au marafiki, mimi namjua Paula, Paula hana urembo wote, Paula ni mbaya, Paula mimi nimesoma naye. Lakini akija kwa Paula Naambie shoga yangu, lakini huko amesha kuongea vibaya, amesha kuchafua.
Watu kama hao wabaya sana.
Wanafiki sana, yani wanafiki sana, kwa sababu mtu anayekujua siku zote, mtu anayekuharibia ni mtu ambaye anakufahamu. Kwamba unajua unajikuta wewe una heshima sehemu, unashafika sehemu fulani unakuta yani watu wakakubali sana, yani hata kama unapiga fiksi za uongo, lakini mwamba anajua vitu sana huyu mshikaji, afu akaja mtu anayekufahamu sema huyu mshikaji mimi namjua aga muongo sana, ni kitambo sana mimi namfahamu. Sasa kwa anakuwa anakuharibia, lakini kwa huku mbele akaja anafanya kabe ni mshikaji, ni mwana. Kwa hiyo watu Paulo anasema kama Mungu niondolee hizi mtu ya hivi, hii ondoe kabisa kwangu, kwa sababu ni watu ambao wana pretend maisha.
Na nadhani hakuna mtu anayetaka watu wa hivyo. Watu hivyo wabaya sana, watu hivyo wabaya sana.
Yeah, sure.
Wanasema kwamba ni heri ukawa na marafiki wawili wa ukweli kuliko kuwa na marafiki 100 usiowaamini.
Nakwambia wengine bora uishi na mchawi kuliko muongo, mnafiki. Bora uishi na mtu ambaye ni mchawi, kwa sababu mchawi pia anaroga mtu ambaye anamtaka. Kwa hiyo lakini kuliko kuishi na mtu ambaye ni mnafiki, muongo muongo, nini, yani mzindaki wale wa ovyo ovyo. Huyo haifai kuishi naye, kwa sababu ipo siku atakuchomea, atakuletea hata gunia la bangi ndani kwako, akuweke aliweki, yule mnafiki unataka ufungwe. Unajua, oh, anauza kabisa madawa kulevya huyu. Hey, twendeni mkaone, maaskari anawaleta. Ameshaleka yeye mwenyewe, ameshaliseti bomu. Mwisho wa siku.
Paula masomo anaenda bwana.
Yeah.
Tutegemee kuja kutoa daktari mkubwa ambaye atakuwa anafanya operation ndani ya nchi. Watu tena hawatakuwa wanaenda Takei. Sasa somea unesi yule. Unesi kwa sababu tu alionekana tu na lab coat.
Sijajua ana walikuwa ilikuwa si kama koti yale, si kama tu barakoa tu makoti tu kama amevaa ya baridi.
Au ni makoti au ni sare zao za manesi.
Ilikuwa sio mikoti ilikuwa inatofautiana ile. Ilikuwa kila mtu na mkoti wake pale. Kuna ile kuna wale kama amevaa meupe, huyu alikuwa amevaa, Paula alikuwa amevaa la LV, mwingine pia akavaa jingine jingine. Kwa hiyo hatujajua kwa sababu kile chuo kinatoa mambo ya sheria, mambo ya uandishi wa habari, mambo ya urembo, hiyo mambo ya afya, vitu vingi ambayo ina kozi kama 43.
Kwa hatujajua yuko kwenye sekta gani.
Anapiga nini yeye? Kwa hiyo ina kozi kama 43 ambazo zinatolewa kwenye kile chuo, Maltepe University.
Inaitwa Maltepe.
Okay.
Nini wewe?
Motepe.
Maltepe.
Matepe.
Maltepe. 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 Maltepe.
Mbona rudia sana?
Asi ndo nataka ni
Inaitwa Motepe. Sasa
So huenda Kajala amemwambia mtoto wake bwana kapiga afya, kwa sababu asivi naona watu wanafanya sana surgery. Unajua sometimes pia unatakiwa mtoto wako, hata kama mtoto wako unamshauri kwenye kile kitu ambacho kiko on market, unajua zile.
kitu ambacho kinaonekana kinapendwa na watu wengi, unaambiwa fanya hiki kwa sababu siku hizi dili zimeshamia huku. Fanya hiki, pitia njia hii utatoboa, ili uweze kufika mbali zaidi unakotaka kufika.
Kweli.
Yep.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye ndipo Mola akijalia.